Kila mtu anaongea ila anaona. Na ninasema namna hii, mimi ni mtu wa two term.
Hapo sawa.
Na mimi nikiwa mtu wa two term, mimi mwenyewe sikupigia Ruto kura. Kikuyu ndiye alipigia Ruto kura. Ikaniforce mimi nikubali maneno ya president. Mkikuyu mmoja huyu ameanza kugawanyisha Mjaluo na Mluhya, kusema namna gani? Sifuna to, nataka nikisema munisikie. Sifuna to. Sasa na huyu Mkikuyu tena mwenyewe, ile ndege alikuwa amepatia Sifuna amemnyang'anya. Kweli sio kweli? Wakati walikuwa kwa kamati, kwa nini Mkikuyu alienda akaambia president, sisi tuko na wewe, tulikuwa tunafanya kazi ya kugawa watu na chini tuko na wewe? Kwa hiyo mimi nasema hivi, huyu Uhuru kama angetaka kusaidia sisi Waluhya bila amesaidia Sifuna, angetusaidia wakati alikuwa kwa kiti. Sasa ametoka kwa kiti ndio anatutanganya, anatusaidia na anakuja kutugawanya. Mjaluo na Mluhya tunakuanga kitu kimoja, na Uhuru amefanya tumeanza kugawana. Kwa hiyo watu wasifate maneno ya mtu. Mimi ni Martha Karua mwenye kutoka Kakamega. Mnanisikia? Msichukue maneno mkificha huku. Mkikuyu anafanya Mjaluo ametoka kwa Mluhya. Mluhya ametoka kwa Mjaluo. Na Mjaluo anakuanga shemeji yetu. Akishafanya hivyo anarudi huko. Kwa hiyo Waluhya mkae macho. Mjue hao watu wanatunyanyasa na wanatutanganya. Tutumie akili. Mimi ni hiyo nimeongea, naitwa Martha Karua from Kakamega, Itaho location.
Wanabunge power. Unajua hii microphone ilikuwa ipeanwe, lakini speaker kaona juu mimi ndio chief Gen Z, wacha nikuje na mimi nifanye nini? Niongee. Na mimi hupenda sana kuwa very brief. Very brief. Naomba niseme hivi, whether one term ama two term, bei ya mafuta ikiongezwa, hata wewe na two term yako utafanya nini? Utailipia. Wewe na hiyo one term yako utafanya nini? Utailipia. Kenyans tuko na shida moja. We are very emotional. Na hii emotion yetu ndo inafanya tuna elect presidents, alafu akishatoka ule mwenye yako tunasema nini? So and so was better than this one. Tulianza na Moi must go, tukaona. Kibaki must go, tukaona. Uhuru Kenyatta must go, tukaona. What is so special with William Samoei Ruto? Hata hii saa hii tumezoea, mnasema must go. Mimi ni wa two term. Wacheni niwaambie ni kwa nini mimi ni wa two term. Kuna vitu zinaitwa special economic zones. Kuna special economic zone in Tatu City. Tatu City iko wapi? Kiambu. Kuna Dongo Kundu iko wapi? Kule Mombasa. Kuna special economic zone nyingine iko wapi? Iko Naivasha. Hii inamaanisha kuwa William Samoei Ruto doesn't care about your tribe. That is why hizi vitu zote amefanya nini? Amezipeleka huko. Saa hii tuko na shida na William kwa sababu William alifanya shida moja peke yake. Kitu ambayo imekuwa ikifanyika Kenya ni ile political institution ambayo inaitwa extractive political institution, ya kuwa wale watu ambao kwa leadership wanakuja wanaungana, alafu wanaona ni vipi tutakamua mwananchi so that tufanye nini, tujiendeleze sisi wenyewe. William Samoei Ruto akakuja akasema, "I don't care who you are. What is ailing us as a country ni politics of entitlement," ya kuwa wewe unachukua your political backyard as a private entity, ya kuwa wewe utakaa mahali useme juu mimi ni wa Mlima, wewe usikanyage Mlima. William Ruto doesn't care about that. That is why tunaona vitu mingi anafanya nini, anapeleka kule. It is very unfortunate kuna mtu anakuja hapa anasema sijui sisi ndio Sifuna, alafu bado mnakuja mnasema hakuna employment, that the issue of unemployment inasumbua vijana. Yet Nyota Fund ilikuja, kijana anapatiwa 22,000, alafu anaenda social media anasema kuwa 22,000 yangu mimi nilitumia nikaenda kwa rally ya Sifuna.
Yet there are people wamefungua biashara na hiyo 22,000. Tunakuja hapa, mnakuja mnatuambia there's no source of employment for the youth. Kitu ambao William Samoei Ruto anasema is this. The road to Singapore is very simple. Anaongea kuwa Kenya should move from a consumption to a production. That is well stipulated kwa Vision 2030. Vision 2030 si ya William Samoei Ruto, ni ya Kibaki. Kwa hiyo wewe ukikuja unasema ya kuwa ni William Samoei Ruto ameanza kuongelea vitu kama hizi, you are very wrong. That is why kuna hiyo story na mitumba tax and it is very unfortunate. I want to be categorical ya kuwa CS Mbadi, tafadhali rudisha hiyo tax on mtumba, because how do we revive the textile industries za Kenya? How do we ensure that Kenya pia inakuwa production? That is how we create opportunities for hawa vijana wetu. But tukishinda tukilia left, right and center, then we will never move forward as a people. Lastly, naomba niseme hivi. Opposition ni sawa, mnafanya kazi yenyu, but tafadhali mshatupatia ile shida ambayo ina ail Kenya for so long, si you give us a solution pia. Mje mtuambie ya kuwa cost of fuel ikiongezwa tunafanyaje kufanya nini kuireduce. On issues of unemployment, mje mtuambie ya kuwa on issues of unemployment we want to do 1 2 3 4 5. Msikuje mtuambie sisi ndio Sifuna ama one term. Those are very cheap sloganeering, na hiyo ndio kitu ambayo imekuwa ikiaffect our country as a whole. Kwa hayo mengi na machache, mimi ndio Brian. Asante sana Speaker. Hii ndio Bunge la Wananchi Kibra. Tunaomba sana for the Kibra as a whole, njoni hapa tupige siasa, si ya one term, si ya two term, but siasa ya development. Asante sana.
Bunge power! Asanteni sana. Leo tumezaliwa bunge yetu mpya. Kwa niaba ya bunge, nimesikia wanaboma tumeongea, lakini hatujashukuru kwa Songa Songa na ndugu yetu nywele kidogo. Tumewashukuru sana kwa sababu leo mumekuja, mumetusaidia kuosa huyu mtoto wetu changa. Tunatamani mshike hii mtoto mkono tufike mahali mmefika. Sisi pia ni wanasiasa na sisi pia ni wanabunge. Mimi ni mtu wa two term, lakini kuna jamaa nimesikia ameongea hapa, ndio maana nimefika hapa. Mtu anaishi kwa thermos na anatuambia tupatie mtu anaishi kwa thermos kama yeye president. Mimi nimefuata Raila Amolo Odinga for the rest of my life mpaka Raila akakufa, bado nafuata tu yeye. Lakini nilifuata Raila nikijua anaishi Karen na anataka kwenda State House. Hapa nani anajua nyumba ya Sifuna ya Nairobi? Hapa nani anajua mahali Sifuna anaishi hapa Nairobi? Songa Songa alienda akienda kukula lunch, hakuna mtu mwingine. So William Ruto wakati alikuwa anataka president, alituonyesha ofisi yake ya deputy president Karen, akatuonyesha nyumba yake Karen. Yo mtu yote mwenye anataka kutoa William Ruto kwa State House atuonyeshe kwake kwanza. Rigathi Gachagua tunajua tu kwake ya huko Kikuyuni. Wewe utaenda Kikuyuni kuona president ngapi? Hakuna. Na mimi nawaambia vijana wa Kibera na vijana wa Kenya, hakuna mtu mwingine apart from William Samoei Ruto mwenye atapeleza oh, hii go go hii. Sijuzi mliona tu wakienda State House. Hii watu chwara chwara hii. Si Ruto aliwapeleka State House. Uhuru alifanya miaka 10. Hakuna hata Mkenya moja raia alienda State House. Kenyatta alifanya miaka 15. Hakuna mtu alipeleka huko. Kibaki alifika huko mpaka nywele ikaiza kwa kichwa. Kuna mwananchi alikanyaga State House na mguu. Kwa hivyo mimi nasema William Samoei Ruto 10 bila break, na kama kuna candidate 2032 aendelee kabisa mpaka mwisho. Asanteni sana.
Bunge ria, mimi ndiye babu wa Kibra. Mimi niko tu na jambo moja, majamaa. Sasa hivi leo tunasema ati Ruto ni mbaya. Hata mimi namchukia, lakini kwa swali moja nataka kuwauliza. 2015 kulikuwa na deal ilikuwa signed by the CS of Health, alikuwa anaitwa Macharia, mambo ya biosecurity, na hata hii mambo ya Ebola ilikuwa ndani. Kwa nini hamuku complain hiyo wakati? Hata kama tunampinga, hata kama tunampinga, hata kama tunampinga Ruto, acha niulize leo, wakati ambao Gachagua alikuwa deputy president, alisema ati anataka kuweka vitego huko State House, hakuna Raila hataingia. Sasa hivi akishafukuzwa ndio ati tunaenda kumsupport, watu wengine wanamsupport. Mimi simsupport Ruto, lakini mpenye Gachagua ako hapo siko. Thank you.
Asante sana wageni wetu kututembelea hapa. Tuko hapa kujadiliana na kusaidiana, tuko hapa kusaidiana, kuhamishana, na nashukuru sana, naona wageni wetu wako hapa, kina Songa Songa wako hapa, kina Kotieno wako hapa. Bas, hayo yote ni mambo ambayo tumekuja kujadili. Mimi nitaanza na mambo ya finance bas, financial bill. Kule Jacaranda tulikuwa na huyo waziri wa fedha, na mimi nafurahia sana kule Jeevanjee, sorry, nafurahia sana yale yangu nilisema yamezingatiwa, sababu nilisema hii budget ikiwa itaangazia mambo ya mkulima, iangazie elimu, iangazie afya na iangazie usalama, itakuwa ni budget ambayo iko sawa. Na hayo mambo manne tayari naona yameongezewa hela. Juu hata chakula chenye tunalia hawa, baadhi yetu hapa tunapiga tu mdomo tukilia chakula ishukishwe bei, ishukishwe bei, lakini kule mashambani tumeacha mashamba, hatulimi. Ukiulizwa mambo ya mbegu haujui, na ukaa ukijua mkulima anahitaji faida kwa yale mazao yake. How do you expect mahindi kilo moja iwe ni shilingi 100 na unga uuziwe shilingi 50? Itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo sisi chenye tunafaa kuambia viongozi wetu wale wanahusika haswa na upande wa wananchi kupata mishahara, ile mishahara imewekwa kwa viwango vya chini, wananchi wao wanapewa, na ikiwa ni kuongezewa iwe inaongezwa hapo bajeti. Hata vitu vikiongezwa bajeti hatutaona ugumu wake sana. Cha pili, wacha niongelelee hili jambo la Ebola. Jameni, tusidanganye wananchi. Hii mambo ya kusema kwamba Ebola inaletwa Kenya, tuache kudanganya. Haswa Mr. Gachagua, jamii yako ni part and parcel ya wale watu ambao wanafanya biashara wengi sana kule Kongo, kule DRC, mahali ambapo huo ugonjwa upo. Hiki ni kituo ambacho kimejengwa katika uwanja wa jeshi. Ni kituo cha kuzuia iwapo nitapatikana niko na ugonjwa na nimetoka kule, kabla nikuja kutengamana na wananchi wenzangu, niwekwe pale nipimwe, kama niko sawa niachiliwe, kama niko na ugonjwa nihudumiwe. Ingelikuwa kwamba hicho kituo kinajengwa kwa kuhudumia wanajeshi peke yake au Amerika, hapo ndio tungekuwa na tashwishi. Lakini kama ni kituo ambacho kinaletwa kuja kuboresha afya ya Mkenya, tuache porojo. Katika afya tunashirikiana, katika ulinzi tunashirikiana. Huo ndio umoja wetu. Lingine, mambo ya Gachagua. Kesho uamuzi unafanywa kuhusu mambo ya Gachagua. Mimi nitastaajabu sana iwapo majaji watasema kwamba wabunge na Senate hawakufuata vile utaratibu unahitajika. Hiyo itakuwa inaonyesha kwamba mabunge yetu yote mawili wale wako pale hawajielewi, na yale makosa ambayo yalikuwa yanatajwa baadhi yao tuliyaona. Na ikiwa itatokea hivyo, ni nani ataheshimu bunge? Nani atawaheshimu hao viongozi? Saizi nasikia kina Sifuna wakisema walikosea. Why now? Kama kweli walikuwa na akili wakati huo, mbona hawakutumia hiyo akili wasitende hayo wamesema? Wanatuambia saizi ati wao walifanya kwa kusukumwa. Nikimalizia, jameni, kama kuna mtu ambaye amekuja kusawazisha waliokuwa navyo na wenye hawana, ni huyu Ruto. Dawa ya moto huwa ni moto. Wale wanalia naye sana ni wale ambao hawako wanalipa ushuru. Wale wanalia naye sana ni wale hawako wanataka watu wengine tuishi kwa nyumba za maana. Kwa mfano huu mtaa wa Kibra, malandlord na malandladies walikuwa kabila gani? Saizi nyumba zikijengwa, serikali inataka ushuru kutoka kwa hizo nyumba na tuishi mahali pazuri. Wao walikuwa wamezoea kutuongezea kodi na hawalipi ushuru. Hata stima hawakuwa wanalipa Kenya Power. Lakini saa hizi ikiwa hizo nyumba zitajengwa, maji ulikuwa unauziwa hapa, tunauziwa maji mtungi shilingi 20, na kule tunaambiwa mtungi mmoja wa lita 20 watu wanapewa kwa senti 50. Uhaki uko wapi? Kwa hivyo Mr. Ruto, rais wetu, wewe ndio umekuja kuhakikisha kwamba wale walikuwa wanajifanya werevu kuumiza serikali, pambana na wao. Wewe ndio dawa ya moto, na tunasema ni two term kwako. Na ikifika 20, mimi nampigia Ruto kura ili atusawazishe wote. Ikifika 2032 hapo ndipo sasa tutachagua rais mwingine tofauti. Lakini kwa saa hii kiboko cha Mount Kenya, kiboko cha wafisadi, kiboko cha wale wanajiona kwamba ni wao ndio kusema, Ni Ruto.
Aya, asante, asante sana, asante sana.
Oraga. Niko na furaha tuko na president ambaye amesoma kushinda president wote. Ukiangalia president wote amekuwa hii nchi, utapata Jomo Kenyatta Dola alikuwa jela akapatiwa uongozi. Ya pili utapata Kibaki alikuwa tu mtu wa biashara tu. Ya tatu Uhuru alitolewa huko Boston akikula bangi akapatiwa uongozi. Hata akapatiwa bibi ndio huyu chukua. Ya tatu tuko na Ruto. Ruto mtu ako na PhD. Ameenda akaconvince Adani, Adani akakuja akawacha pesa hapa akarudi kwao. Akasema, oh, wananchi wangu sio lazima watibiwe na madaktari wa Kenya. Akaenda akaongea na Trump. Imagine Trump, superpower. Akaleta ndege na madaktari wote wanatibu Ebola saa hii huko. Shida ya hao Kikuyu wanataka wapeleke huko Waru na cabbage. Na huko kwa airbase hakuna kupeleka waru na cabbage. Kujua waru na cabbage inatoka kwa prison na airbase na barracks za wanajeshi. So tunaomba president, fanya kazi vile unafanya hivyo. Hatuna shauku yoyote kulingana na kazi yetu tunafanya. Tunasema sisi kama watoto two term hatutaogopa kusema chochote. Juu tuko na polisi, tuko na wanajeshi, tuko na pesa, tuko na state, tuko na kila kitu. Fanya kazi. Ifika 2027 nyorosha watu waende nyumbani. Tujipange. Tuongoje 2032. Sisi kama Wajaluo tukuje na Mbadi. Mbadi achukue uongozi. Watu wakina Sifuna wanakuja hapa ndio. Sifuna ni mtoto mdogo. Amekuja tu hapa juzi. Anaweka rally hapa na pale. Kwani Raila aliweka rally na tushana aje hii nchi? Lakini power belongs to the people. Cha pili, ningeomba watu wa ODM wenye wako hapa, kama mimi mtu wa ODM. Tumewashukuru sana kwa kupatia wabunge na MCAs pesa. Sasa wamama wa Kisumu wote wako na furaha. Hiyo siku hata nyasi haikumea kwa hizo vitanda. Walisikia vizuri sana. Asante sana watu wa ODM kwa kupatia MCAs na wabunge pesa, ndio wakasaidia wamama huko nyumbani na mama wale wenye kaa kwa baridi kila siku. Unajua huko Kisumu hakuna pesa nyingi sana kama hii ya Nairobi. Kwa Kisumu hakuna pesa. So asante sana watu wa ODM. Cha pili, cha tatu, tafadhali watoto wa shule. Sisi tulisoma hata bila kiatu. Na ningeomba serikali izidi kupatiana pesa. Mwenye hataki kusoma ni shauri yake. Kuna risasi. Tunasema sisi kama serikali kuna risasi. Ukileta ujinga tutakupiga risasi. Asanteni sana.
Power. Mi kitu moja anaweza sema, huyu Ruto hatukuwa tunamtaka na tukuwa na haja na yeye. Nyi wa Kikuyu ndio mlituambia Ruto ako sawa na ametosha. So itakuwa aje saa hii mnataka kutuambia one term na nyinyi ndio mlimpatia hiyo one term? Wacha pia sisi tumpatie two term pia yeye amalizie yake. Ni hayo tu bana. Two term bana, Mr. President.
Demokrasi inafanya mtu ajieleze wakati ambapo anaumia, na sababu ya demokrasi ambaye baba alipigania, ndio maana tuko hapa, si ndio? Ndio maana tuko wapi? Tuko hapa. Sasa kile ambacho iko, kila mtu ako na fikra yake, kila mtu ako na dhana yake, kila mtu yuko na stand yake. Kuna wale wa two term, kuna wale wa one term. Lakini ile kitu ambayo lazima tuangalie ya juhudi kuwa ni hii serikali, je, imewezesha mwananchi wa kawaida kupata chakula kwa bei nafuu? Imewezesha mwananchi wa kawaida kuwa na uwezo wa kupata kazi? Imewezesha mwananchi wa kawaida kuwa na free speech and opinion? Kila ambacho tunaingilia ya kwamba ni lazima tuangalie, sababu kama nchi tumekumbwa na janga mingi sana. Tumekuwa na shida ya watoto kuchoma mashule, tumekuwa na shida ya watu kufa njaa, ilhali baadhi ya hizi vitu ni vitu ambazo zimekuwa kule awali, zingine tunazi-inherit tu. Inamaanisha kuwa waliotutangulia walifail mahali, walifail kusuluhisha masuala mengine ambaye sasa sisi tunaumia hapa. Kila ambacho nataka kusema, two term ama one term ni maoni ya mtu, but kitu ya maana lazima tuangalie ni kuwa Serikali inawajibika? Imekuwa ikiwajibikia wananchi kweli? Lazima mseme kama mnawajibikiwa ama hamwajibiki. Serikali inawajibika? Umesikia? Hiyo sasa inaitwa democracy, contrary opinion, si ndio? Sasa inawajibika. Wangapi wanasema iwajibiki? Serikali iko sawa? Haya, wale wenye wanalia iko sawa watazungumza tu. Yangu ni hii, yangu ni kwamba serikali ikiwa mzuri, mashule haingekuwa inachomwa saa hizi, si ndio? Serikali ingekuwa ni mzuri, wangeshughulikia finance bill, si ndio? Finance bill iko sawa. Kuna yale moja mbili tatu ambayo naona itanufaa mwananchi wa kawaida, lakini kuna yale ambayo pia si mwananchi wa kawaida anafeel amefanyiwa nini, amelemewa. For example, kama mambo ya simu, KRA inataka kupewa dominance ya kuingia kwa simu yako, ijue unapata pesa ngapi. Hii ni mambo ina infringe kwa kitu inaitwa privacy, si ndio? Na ina infringe kwa inatatanisha democracy ambayo tuko nayo. Sasa kile ambacho ningetaka kusema ni kuwa lazima tuwe makini na lazima next 2027 tuangalie ni serikali gani tunachagua. Kama tunachagua Ruto two term ni sawa, kama hatumchagui tunaweka mwingine pia ni sawa. Ilhali kile ambacho ningependa kusema ya kwamba serikali ya sasa imejaribu, mabarabara zinatengenezwa. Kule awali sometimes it's good to give credit its due, si ndio? It's good to give credit its due. Serikali ya sasa imejaribu. Tumekuwa na Rironi Mau Summit imetengeneza. Tumekuwa na, ukienda katika kila soko saizi at least kuna mijengo inaonekana. Awali haikuwa, awali hazikuwa, si ndio? Lazima tukubaliane, hazikuwa awali, si ndio? Sasa kuna ile ambacho Rais William Ruto amejaribu kufanya na hatuwezi tukamnyima haki yake. Mgala muue, lakini haki yake umpe. Ingawa amelemewa pande zingine, tutakubaliana nayo. Kuna vitu ambazo hatuwezi kama wananchi tukubaliane nayo. Kama ni kweli tunaletewa watu ambao wanaugua ugonjwa wa Ebola Kenya, hii hatuwezi kubali, sababu mimi naona future yangu, nataka niishi miaka zingine 40 ama 50 zinakuja, si ndio? Si kila mtu anataka hiyo. Sasa kwa hivyo lazima tujumuike kama wananchi sisi pia, tuache kuwa ignorant, tuchukue kura, lakini ile ambacho ningeweza kusema sana, tuache mambo na tribalism. Ukabila inaua hii nchi kabisa, ukabila inaua nchi kabisa. Ukienda mahali wewe ni kabila gani, kuna vijana wamesoma hapa lakini hawezi pata kazi sababu ya kabila. Kuna vijana wamehitimu hawezi pata kazi sababu ya kabila. Kwa hivyo message to President Ruto, kama anaweza tatua shida ya ukabila, then to Kenya as a country tutakuwa sawa. Kitu ya pili ni corruption. Kama anaweza acha mambo ya corruption, juzi tumeona hapa ule just a staff officer, junior officer kwa county 60 million inapatikana kwake. Hiyo ndio maana hakuna pesa in circulation. Saa hizi watu hawana pesa sababu watu wamehoard pesa. Hao wakubwa wanaiba na wanahoard, wanaficha kwa majumba. Je, mnataka hao wananchi wakule nini? Kwa hivyo rais lazima awajibike, aachane na mambo ya corruption. Lakini kwa maendeleo aendelee kutufanyia kazi, sababu hiyo ndo maana tulimchagua. Na akiendelea vizuri, naona tukimchagua tena 2027, si ndio? Akiendelea vizuri tutamchagua 2027, si ndio? Ni hiyo tu ndo ninayo, ni hayo machache.
Asante sana. Huyo ni mtu wa two terms.